Habari, natumaini mzima wa afya njema. Leo nimekumbuka hii story ambayo nimewahi kuisoma kwenye chombo kimoja cha habari cha kimataifa na nikaona ni vyema nawe uijue. Hivi, hebu jaribu kutafakari tu kidogo. Unaamka asubuhi moja na kukuta haukumbuki kitu chochote kuhusu wewe wala maisha yako. Haukumbuki jina lako, familia yako wala marafiki. Hukumbuki matukio yoyote yaliyowahi kutokea maishani mwako na kadhalika. Unafikiri maisha yatakuwaje ukiwa kwenye hali hiyo? Basi hali hii ni hali iliyomtokea mwanaume mmoja wa nchini Marekani, na bila shaka ungependa kujua ilikuwaje haswa. Ni asubuhi tulivu kabisa mwezi Septemba mwaka 2018, anaeleza mwanamke ajulikanaye kama Raquel Gonzales. Anaamka na kuelekea moja kwa moja sebleni ambapo anamkuta mumewe Adam Gonzales. Hata hivyo, anashangazwa kuona mumewe huyo anamshangaa kama hamjui. Raquel anaeleza kuwa miaka 5 baada ya kufunga ndoa na kuishi pamoja na Adam, ameamka asubuhi hiyo akiwa hakumbuki kuwa ana mke wala watoto. Anapojaribu kumuuliza maswali kama anajua mahali alipo au kama anajua anayeongea naye, yani Raquel mwenyewe, Adam anasema hafahamu. Na jinsi mwanamke huyo mgeni machoni pake anavyoendelea kumuuliza maswali, yeye anazidi kukasirika. Raquel anaanza kumueleza kuwa yeye ni mkewe na wana watoto watatu, wawili wa Adam ambao ni Lulu na Elijah, na mmoja ambaye ni Abby wa Raquel, ambao walikuwa tayari wanao kipindi wanafunga ndoa. Lakini juhudi hizi za kujaribu kumkumbusha hazizai matunda. Raquel anamshawishi Adam waende hospitali, na wanapofika Adam anaendelea kuuliza maswali mengi. Anampigia simu mama yake mzazi kupata uhakika. Mama yake anamhakikishia kuwa Raquel ni mkewe na wanapendana. Kwa maana nyingine, Adam aliweza kukumbuka tu kuhusu mama yake mzazi, na ndio maana alimpigia simu kumuuliza nini kinaendelea kwa wakati huo. Hata hivyo, inaelezwa kuwa hii si mara ya kwanza Adam kupoteza kumbukumbu zake. Miaka takriban 5 iliyopita, akiwa na umri wa miaka 35, alitalakiana na mkewe wa kwanza ambaye ndiye aliyezaa naye watoto hao wawili, Lulu na Elijah. Baada ya hapo aliingia kwenye uhusiano na mwanamke mwingine ambaye anasema alikuwa mkorofi sana. Siku moja mwanamke huyo alimkaba kwa waya wa umeme mpaka akapoteza fahamu. Alipokuwa anapelekwa hospitali, moyo wake ulisimama mara tatu, lakini madaktari walifanikiwa kuushtua moyo wake na ukaanza kufanya kazi kama kawaida, hivyo wakawa wameokoa maisha yake. Hata hivyo, Adam alilazwa bila kujitambua kwa miezi 4 hospitali, na hata alipoamka hakuwa anakumbuka kitu chochote. Alikaa hospitalini kwa muda wa mwaka mzima akijifunza upya kutembea na kuzungumza, lakini kumbukumbu zake hazikurudi. Mwanaume huyu alianza maisha mapya, alitambulishwa upya kwa watoto wake ambao walizaa na mke wake huyo wa kwanza, na baada ya muda aliamua kuhama kutoka Texas alipokuwa akiishi kwenda Arizona, yeye na wanaye. Huko Arizona ndipo alipokutana na Raquel na alianza kuwasiliana naye baada ya kukutana naye kwenye mtandao wa wanaotafuta wapenzi, na baadaye wawili hao walikutana na kuanzisha uhusiano ambao ulipelekea ndoa yao. Raquel ameeleza haya yote alipohojiwa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Inaonekana kwamba tatizo la kupoteza kumbukumbu lilijirudia kwa mara ya pili kwa Adam. Hospitali walijaribu kumfanyia Adam uchunguzi kwa kumpima vipimo vya MRI na CT scan, lakini madaktari hawakuweza kugundua ni nini haswa kilisababisha apoteze kumbukumbu kwa mara ya pili. Raquel anarudi nyumbani na mumewe huyu ambaye hakumbuki kitu chochote na anamtambulisha upya kwa watoto wao. Maisha yanaanza upya. Raquel anaeleza kuwa ni magumu, lakini amejizatiti kuhakikisha kuwa mumewe huyo anarudi kwenye hali yake ya kawaida na maisha yao yanaendelea kama kawaida. Anaeleza kuwa watoto walisaidia sana kumfanya baba yao ajisikie nyumbani japokuwa hakumbuki chochote. Walikuwa wakimletea picha zao walizopiga kabla ya kupoteza kumbukumbu na kumpeleka maeneo mbalimbali ya matukio yao ya kumbukumbu, yote ikiwa ni kumsaidia baba yao huyo kurejesha kumbukumbu zake. Disemba mwaka 2016, miezi 3 baada ya kupoteza kumbukumbu kwa awamu ya pili, anaamka akikumbuka jambo alilolifanya miaka 3 iliyopita na kuanza kumwomba msamaha mkewe Raquel kwa jambo hilo. Mpaka sasa Adam anakumbuka baadhi ya vitu, lakini bado vitu vingi sana havikumbuki, ikiwa ni pamoja na siku ya harusi yake na mkewe Raquel. Wawili hawa wanaendelea na maisha. Watoto wao wawili tayari wamekwenda kuanza masomo ya chuo kikuu. Adam amekuwa mchungaji wa kanisa wanalosali Na amejifunza kumwachia Mungu mambo yote na kuwa na imani na kuamini kwamba unaweza kushinda hata katika nyakati ngumu zaidi maishani. Hicho ndicho kisa cha Adam pamoja na mkewe Raquel kutoka huko nchini Marekani. Endelea kuwa karibu na Daily News Digital kwa stori kali kama hizi kwa saa 24. Pia pita kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter na kwenye website zetu Habari Leo pamoja na Daily News. Mimi ni Janet Mesomapya.